Wabarakatuh.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
الحمد لله الذي جعل الحج إلى بيته الحرام ركنا من أركان الإسلام وكلف به من استطاع من الجن والإنس من بين الأنام، ووعد كل من يحج البيت الحرام أن يغفر له الذنوب والآثام. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الذي قد أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وبين لهم طريق السعادة والشقاوة. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل Muhammad كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أيها الإخوة المؤمنون، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله تعالى وطاعته. Watukufu ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kipenzi chake Allah na kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuna kila sababu ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema nyingi ambazo ametuneemesha. Tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema ya uhai, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema ya afya, lakini pia tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema ya amani katika nchi yetu. Tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema nyingi ambazo ametuneemesha. Ni juu yetu ndugu zangu kumshukuru sana Allah kwa neema nyingi ambazo ametuneemesha. Ndugu zangu, kabla ya kueleza hotuba yetu ya leo, tukumbushane mambo mawili. Jambo la mwanzo, tuwakumbushe wale ambao hawajazifunga zile siku sita katika mwezi huu wa Shawwal kwamba zile siku sita bado zipo na wanatakiwa wafanye hivyo, kwa sababu ni fursa ambayo hakuna hata mmoja wetu anaye mwenye uhakika wa kufika ama wa kuzipata sita katika mwaka ujao. Kwa hivyo kila mmoja wetu ambaye bado hajafunga zile siku sita afanye hivyo kwa ajili ya kuzipata zile fadhila ambazo amezisema Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Lakini jambo la pili, ndugu zangu, tukumbushane safari ya kifo, safari ambayo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametutaka tuikumbuke sana. Mtume anasema, akthiru min dhikri hadhihi ladhat, fanyeni wingi wa kumkumbuka mkata starehe, mkata ladha ambaye ni mauti. Kwa hivyo kila mmoja wetu ndugu zangu aikumbuke hii safari, safari ambayo kila siku tunaikaribia. Niwakumbushe ndugu zangu kwamba kila siku hizi zinapokuwa zinapita, siku hizi ndugu zangu hatuwezi kuzipata tena mpaka siku ya Kiyama. Yaani Ijumaa ya leo hii ikipita, usidhani kwamba Ijumaa ijayo ndio hii ya leo. Hapana. Ijumaa hii ikipita huwezi kuipata mpaka siku ya Kiyama. Na hakuna ndugu zangu ambalo tunalikurubia, tunalikaribia isipokuwa tunakaribia safari ya kifo. Kila mmoja wetu ndugu zangu afanye maandalizi ya hii safari, na maandalizi bora ni kuacha kitu ambacho kitakuendelezea kupata thawabu wakati wewe umekufa. Na huo ndio ujanja ndugu zangu, tusife kizembe. Baadhi yetu tunadhani kufa kizembe ni vile mtu akafa alafu hakuacha kitu chochote katika mambo ya kidunia, hakuacha nyumba, hakuacha gari, hakuacha mali. Kumbe uhalisia ni kwamba kufa kizembe ni vile mtu kufa alafu hakuacha kitu chochote ambacho kitaendelea kumletea thawabu katika kaburi lake. Tunakwenda kuishi maisha marefu ndugu zangu kwenye makaburi yetu. Hebu mpigie mfano Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mata an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wa umruhu 63 sana. Mtume ndugu zangu amekufa umri wake ni miaka 63. Hebu leta picha tangia Mtume sallallahu alaihi wasallam amekufa mpaka leo, karne ngapi zimepita? Alafu leta picha nyingine kwamba ni muda upi ameishi mrefu, ule muda ambao yuko kaburini ama yuko hai miaka 63, yuko muda mrefu sana. Na mimi na wewe tutakwenda kuishi maisha marefu katika makaburi yetu. Ni juu yetu ndugu zangu kuyatengeneza makaburi yetu, lakini tusisahau hii safari ya kifo. Na ikibidi kuikumbuka safari hii, kununua sanda ili kuikumbuka, nunua sanda, nunua sanda, alafu kila siku uwe unaitazama tazama ile sanda ili ikukumbushe safari hii ya kifo. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atufeshe hali ya kuwa ni Waislamu. Ndugu zangu, tuko katika msimu wa Haji miqatani. Hija yenyewe ina vituo viwili, zamaniyun wa makaniyun. Ina kituo cha zama na ina kituo cha sehemu. Falmiqatu zamaniyu yahsulu bi awwali lailati Idi al-Fitri, kile kituo cha kwamba tayari tuko katika zama za hija inapatikana ule usiku wa Eidul Fitri, yani ule katika ule usiku tayari tumekuwa tunaingia katika miongoni mwa vituo vya hija. Kwa hivyo tukumbushane ibada hii ya hija, hasa kwa wale ambao wenye uwezo, na ili lifahamike vizuri, katika hutuba hii ya mwanzo tutakumbushana umuhimu wa ibada hii ya hija, na katika hutuba ya pili tutakumbushana baadhi ya faida anazozipata mtu mwenye kwenda kutekeleza ibada hii ya hija. Ndugu zangu, tufahamu ya kuwa ibada hii ya hija ni miongoni mwa nguzo tano ambazo zimeujenga Uislamu huu ambao tulionao. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, bunia alislamu ala khams, Uislamu umejengwa kwa nguzo tano ambazo ni kushuhudia ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, na kusimamisha ibada ya sala, na kutoa zaka, na kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, na nguzo ya mwisho ni kwenda kutekeleza ibada ya hija. Na ibada hii ya hija, ndugu zangu, masharti yake ili mtu aitekeleze ni mambo matano. Sharti la mwanzo, kwanza, anayetakiwa aitekeleze ibada hii ya hija anatakiwa awe ni Muislamu. Naposema Muislamu, ametoka mtu ambaye si Muislamu, yaani mtu ambaye si Muislamu, yeye hata kama atakwenda kuitekeleza ibada hii ya hija hawezi kupata malipo kwa sababu amekosa sharti la Uislamu. Na sharti la pili ni ubaligh, yani mtu anayekwenda kutekeleza ibada hii ya hija anatakiwa awe ni mtu mkubwa.
Ama mtoto akienda kutekeleza ibada hii ya hija itahesabika ni sunna kwake, na atakapokuwa amebaligh anatakiwa aende kuhiji ile hija ya fardhi. Na sharti la tatu, anayetakiwa kwenda kutekeleza ibada hii ya hija anatakiwa awe mtu mwenye akili. Tunaposema mtu mwenye akili, ametoka ambaye hasiyekuwa na akili. Mtu huyu kwake yeye sheria haimlazimu kutekeleza ibada hiyo ya hija. Na sharti la nne ni uungwana, yani anayetakiwa kwenda kuitekeleza ibada ya hija hatakiwi kuwa mtumwa, anatakiwa kuwa ni muungwana. Na sharti la tano walistitaa, na uwezo. Mtu anayetakiwa kwenda kuitekeleza hii ibada ya hija anatakiwa awe na uwezo. Na paliposema uwezo, kinachokusudiwa ni kwamba yule mwenye kwenda kuhiji anatakiwa awe na masurufu, yani awe na masurufu ya kuacha pale nyumbani kwake, lakini pia awe na masurufu ama fedha za kuweza kumfikisha Maka kwa ajili ya kutekeleza ibada hiyo ya hija. Lakini pia ni katika uwezo an yakuna almukallafu sahiha albadani, kuwa yule mtu bale ni mzima, yani kiwiliwili chake pia kiwe ni mtu mzima ambaye anaweza kwenda kuitekeleza ibada hiyo ya hija. Lakini pia istitaa, pia an takuna tariqu amina, iwe ile njia ambayo anakwenda kutekeleza ibada ile ya hija pawe na amani, bihaithu yaamanu alhaju ala nafsihi wa mali, kwa kiasi ambacho atapata amani yule mwenye kwenda kuhiji kutokana na nafsi yake na kutokana na mali yake. Lakini pia inatakana yule mtu ambaye anakwenda kuhiji akiwa ni mwanamke, pamoja na kwamba masharti yote haya awe ameyatekeleza, lakini sharti nyingine kwa mwanamke ni kwamba anatakiwa awe na maharamu wake. Mwanamke anapotakiwa kwenda kuitekeleza ibada hii ya hija, miongoni mwa sharti pia awe ameongozana na maharamu wake ama awe ameongozana na mumewe. Na hilo ni kutokana na hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibn Abbas radhiallahu anhuma qala, Ibn Abbas radhi Allah subhanahu wa ta'ala ziwe radhi wote, yani yeye pamoja na baba yake, amesema sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nimemsikia Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala yaqul, akisema la yakhluwanna ar-rajulu bimra'atin illa wa ma'aha dhu mahramin, asikae siri mwanamume kukaa siri na mwanamke isipokuwa pawepo pamoja na mwanamke huyo maharamu wake. Wala tusafiru almar'atu illa ma'a dhi mahramin, wala asisafiri mwanamke peke yake isipokuwa awe pamoja na maharamu wake. Faqama rajulun, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoyasema hayo, akasimama sahaba mmoja akasema, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, inna mraati kharajat hajatan, hakika mke wangu mimi ametoka hali ya kuwa ni mwenye kwenda kuhiji. Wa inni kutubtu fi ghazwati kadha wa kadha, na mimi nimeandikwa kwenda kushiriki vita fulani fulani. Faqal, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema kumwambia sahaba yule, intaliq fahujja ma'a imraatik, nenda ukahiji pamoja na mke wako. Kwa hadithi hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanasema mashehe, anatakiwa mwanamke anapokwenda kuhiji basi aongozane na mumewe ama aongozane pamoja na maharamu wake. Na kipo kitu ndugu zangu hapo kimechungwa, kipo kitu kimechungwa katika kumchunga mwanamke, lakini pia katika kuchunga uchafu wa zinaa. Na maharamu anayekusudiwa ni yule mtu ambaye hawezi kumuoa kabisa mwanamke huyo, na wala sio shemeji. Ndugu zangu, baadhi ya watu wanafikiri maharamu wake mtu ni shemeji. Hapana, shemeji wewe ukifa, yule mdogo wako ama kaka yako anaweza kumuoa yule dada yako, yule mkeo. Ama ukimwacha mwanamke wewe, mkeo ukimwacha, mdogo wako ama kaka yako anaweza kumuoa yule mkeo. Kwa hivyo mahram ni mtu ambaye hawezi kumuoa kabisa yule mwanamke. Yaani kwa mfano kaka ama baba yake mdogo ama baba yake, wale watu ambao hawawezi kumuoa mwanamke yule ndio wanaotakiwa waongozane naye katika safari hiyo ya hija, ama anaweza kuongozana na wanawake ambao wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kama ilivyo leo watu wanapokwenda hija wanakwenda ni kikundi, vikundi ambavyo tunaamini kabisa wanaucha Mungu.
Ndugu zangu, pamechungwa kitu hapo. Ndugu zangu, wanawake ni wadhaifu sana. Yuko babu yangu mmoja anasema mwanamke anaweza kumpenda mwanamume kwa sababu ya chogo lake tu, yaani kwa sababu ya chogo lake alilonalo mwanamke anaweza akampenda mwanamume. Kwa hivyo baadhi ya wanawake, lakini si wote. Kwa hivyo kuna kitu hapo kimechungwa, si muda wa kumwachia mwanamke atoke toke hovyo. Ni ile hali tu ndugu zangu ya kimaisha, tunawaachia wake zetu wanakwenda makazini, tunawaachia wake zetu wanafanya shughuli kadhaa wa kadhaa, na Uislamu haujakataza hilo, lakini mwanamke ndugu zangu ni mtu wa kuchungwa sana. Uislamu umemfanya mwanamke kama vile dhahabu, ama ni kama vile milioni 200. Ukiwa na dhahabu yako huwezi kila mmoja ukamwonyesha dhahabu ile. Ukiwa na milioni 200 zako huwezi kila mmoja ukamwonyesha. Bila shaka utaitunza dhahabu hiyo. Ndio mfano wa mwanamke. Lakini pia ndugu zangu, anatakiwa pia mtu ambaye anao uwezo wa kifedha lakini ameshindwa kwenda kutekeleza ibada hii ya hija kwa sababu ya maradhi, yani uwezo wa kifedha anao akashindwa kwenda kuitekeleza ibada hii ya hija kwa sababu ya maradhi, maradhi ambayo hayatarajiwi kupona kwake. Mtu huyu sheria inamwambia atamkodi mtu wa kwenda kumhijia, atamkodi mtu wa kwenda kumhijia. Jambo hilo pia limethibiti katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alimsikia mtu mmoja, samia rajulan yaqulu labbaika an Shubruma, alimsikia mtu mmoja akisema labbaika an Shubruma. Faqala an-nabii sallallahu alaihi wasallam, bwana Mtume akasema kumuuliza mtu yule, man Shubruma, ni nani huyu Shubruma? Bwana yule akasema akhun li au qaribun li, ni ndugu yangu huyu Shubruma, ama ni mtu wa karibu yangu. Faqala an-nabii sallallahu alaihi wasallam, bwana Mtume akasema kumuuliza mtu yule, ahajajta an nafsi, je, umewahi kuhiji wewe mwenyewe ile hija ya fardhi? Qal, akasema mtu yule, la, hapana, sijawahi kuhiji hija ya fardhi. Qala an-nabii sallallahu alaihi wasallam, bwana Mtume akasema fahuja an nafsika thumma huja an Shubruma, unachotakiwa kwanza uhiji wewe mwenyewe hija ya fardhi, kisha umhijie huyo Shubruma. Kwa hadithi hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inaonyesha kwamba inajuzu mtu kwenda kuhijiwa, lakini sharti la huyu ambaye anakwenda kumhijia awe ametimiza masharti yote tuliyoyasema haya ya mwanzo. Kwanza awe ni Muislamu, lakini pia awe ni mtu mkubwa, awe ni mwenye akili na awe ni muungwana. Lakini sharti nyingine awe na yeye pia huyu ameshahiji hija yake ya fardhi. Yule anayekwenda kumhijia mwingine anatakiwa yeye pia awe amehiji hija ya fardhi, lakini atakapokuwa hajahiji hija ya fardhi, akienda kumhijia mtu mwingine, hija ile sheria inasema itafungamana kwamba ni hija ya yule yule ambaye anakwenda kumhijia mwenziwe, na mwakani labda apewe fedha nyingine ya kwenda kumhijia huyu ambaye alimpa pesa hiyo. Ndugu zangu, ibada hii ya hija ni muhimu sana, na fursa hii kwa ambao wenye uwezo kuitekeleza ibada hii, na wala mtu asije kuona kwamba mwaka huu uwezo anao akasema kwamba atakwenda mwakani. Mtume sallallahu alaihi wasallam amewahimiza watu kufanya haraka ya kwenda hija, kwa sababu hajui mtu jambo lipi litakalomtokea katika maisha yake. Huenda mwaka huu wewe unao uwezo wa kwenda kuitekeleza ibada ya hija, lakini mwakani ukakuta uwezo ule hauna tena, ama mwakani ikakuta ibada hii ya hija una maradhi ambayo huwezi kwenda kuitekeleza ibada hii ya hija. Kwa hiyo kila mwenye uwezo, ndugu zangu, anatakiwa aende kuitekeleza ibada hii ya hija. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameleta makemeo makali pale alipomalizia ile aya inayosema walillahi ala nnasi hijjul baiti man istataa ilayhi sabila, mwisho akasema waman kafara fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin. Akasema kwamba ni juu ya watu kwenda kuitekeleza ibada hii ya hija kwa wenye uwezo, lakini atakayekufuru, kwa maana uwezo anao wa kwenda kuitekeleza ibada hii ya hija, lakini kwa makusudi akashindwa kwenda kuitekeleza ibada ya hija, basi mtu huyu atakayekufuru, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mkwasi kwa walimwengu, kwa maana yeye Mwenyezi Mungu ni tajiri, ghaniyun 'anil alamin, na wala yeye Mwenyezi Mungu haathiriki kwa wewe kutokwenda hija, isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni tajiri na uwezo wake ni mkubwa sana. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe kwenda kuitekeleza ibada hii ya hija. Wallahu ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi al-muhtadun wa idha quri'a al-Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaytanir rajim. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. ادعوا الله وأنتم موقنون بالإجابة. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم النبيين محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم على سيدنا Muhammad وعلى آل Muhammad كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على Muhammad وعلى آل Muhammad كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أيها الناس، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله تعالى وطاعته. Watukufu ndugu zangu, kwa mara nyingine ya pili naihusia nafsi yangu pamoja na kuzihusia nafsi zenu ndugu zangu katika jambo la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, tumcheni Allah na kila mmoja wetu afahamu ya kuwa yale mafanikio yetu katika maisha mafupi ya dunia na maisha marefu ya akhira Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyaweka kunako ucha Mungu. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atufeshe hali ya kuwa ni wacha Mungu. Ndugu zangu, hutuba hii ya pili takumbushana baadhi ya faida ambazo anazipata mtu ambaye anakwenda kutekeleza ibada hii ya hija. Ndugu zangu, kabla ya kusema faida, tufahamu ya kuwa ibada hii ya hija, ndugu zangu, ni katika matendo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anayapenda mno. Suila Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, siku moja aliulizwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ayul a'mali afdalu, ni ipi amali iliyo bora, ni ipi amali ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anaipenda zaidi? Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, bwana Mtume akasema, imanu billahi wa rasulih, ni kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala pamoja na mtume wake. Kila akaulizwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, thumma madha, kisha amali ipi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anaipenda mno? Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, bwana Mtume akasema, thumma jihadu fi sabilillah, kisha kupigana jihadi katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila akaulizwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, thumma madha, kisha ni ibada ipi ama amali ipi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anaipenda zaidi? Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, bwana Mtume akasema, hajju mabrurun, ni hija mabrurun. Na wafasiri wamefasiri kwamba walhajju almabruru huwa alhajju alladhi la yukhalituhu ithmun, hija ambayo inaitwa mabruru ni ile hija ambayo haikushikamana na dhambi yoyote. Yani yule mwenye kwenda kuhiji amekwenda kuhiji kwa mali ya halali, lakini pia ameacha masurufu ya kutosha pale nyumbani kwake, kiasi kwamba mpaka anarejea kutoka kwenye ile hija hakuna shida yoyote iliyotokea pale nyumbani kwake. Hiyo ndiyo hija mabrurun. Waqala al-Hasan, na amesema Hasan, hiyo hija mabruru, akielezea hija mabruru anasema an yarjia Ni kurejea mtu aliyekwenda kuhiji Maka, zahidan fi dunya, hali ya kuwa ameipa mgongo dunia, raghiban fil akhirah, ni mwenye kujipendekeza na akhira. Mtu ambaye amekwenda kuhiji, ndugu zangu, ile hija mabrur, utaona akirudi kutoka kwenye ile ibada ya hija, zahidan fi dunya, ameipa mgongo dunia. Na haina maana kwamba eti asivae vizuri. Kuipa mgongo dunia haina maana asile vizuri. Kuipa mgongo dunia haina maana asijenge. Hapana, kuipa mgongo dunia utaona ni kwamba anafanya mambo ya dunia, lakini mambo ya akhira anayafanya zaidi. Lakini pia raghiban fil akhira, utaona ni mtu mwenye kujipendekeza muda wote kwa ajili ya akhira. Miongoni, ndugu zangu, mwa faida ambazo mtu anazipata aliyekwenda kutekeleza ibada hii ya hija, hija ndugu zangu inafuta makosa ya mtu, inafuta madhambi. Imepokewa hadithi na Abu Huraira radhiallahu anhu, amesema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man hajja, mtu ambaye amekwenda kuhiji, falam yarfuth, asifanye vitendo vya ufuska. Kwa maana ufuska wamekusudia mashekhe walipofasiri hapo, kwa maana asifanye uchafu wowote, hata kama wazinaa, hata kama uchafu wowote. Walam yafsuk, wala asitamke maneno ya ufasiki. Rajaa, mtu huyo anarejea kutoka katika ibada ile ya hija, kayaumi waladatuhu ummuhu, anakuwa kana kwamba siku ambayo amezaliwa na mama yake. Sote ni mashuhuda ndugu zangu, pale tulipozaliwa matumboni kutoka kwa mama zetu hatukuwa na dhambi yoyote. Ndiyo hivyo mtu ambaye atakayekwenda kutekeleza ibada ya hija alafu asifanye vitendo vya vibaya viovu, mtu huyo ndugu zangu anarejea kutoka Maka, anakuwa mtu huyo kana kwamba siku ambayo amezaliwa kutoka tumboni kwa mama yake. Lakini hija ndugu zangu, thawabuhul janna, hija malipo yake ndugu zangu ni mtu kupata pepo. Ameipokea pia Abu Huraira radhiyallahu anhu, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume rehma na amani ziwe juu yake, al-umratu ila al-umrati, ibada ya umra mpaka ibada ya umra nyingine, kafaratun lima bainahuma, kufuta madhambi yaliyo baina yake, walhajju al-mabrur, na hija yenye kupokewa na Allah subhanahu wa ta'ala, na hija ambayo mtu hakufanya madhambi ndani ya hija hiyo, laisa lahu jazaun, hija ya namna hiyo ndugu zangu, Mtume anasema haina malipo illa aljanna, isipokuwa malipo yake ni pepo. Pepo ndugu zangu, pepo ambayo neema zake ndugu zangu ni zenye kudumu. Neema hizi za dunia ni zenye kutoweka ndugu zangu, neema zote za duniani ni zenye kutoweka. Neema ya uhai inatoweka kwa mtu kufa, na neema ya ujana inatoweka kwa mtu kuzeeka, na neema ya afya inatoweka kwa mtu kuumwa. Kila neema ya duniani ndugu zangu si yenye kudumu isipokuwa neema za akhira. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema watakapoingia peponi watu wa peponi, atanadi mwenye kunadi atasema, hakika yenu mna maisha yasiyokuwa na kifo, hakika yenu mna afya isiyokuwa na kuumwa, hakika yenu mna ujana usiokuwa na uzee. Ndugu zangu, tujipendekeze kuipata pepo hii ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini miongoni mwa neema kubwa ndugu zangu ambazo watu watazipata katika pepo, Allah subhanahu wa ta'ala yura fil janna, Allah subhanahu wa ta'ala yura fil janna li ahli aljanna. Allah ataonekana ndugu zangu, ataonekana peponi, lakini kwa watu wa peponi. Hii ndiyo neema na hii ndiyo fursa ama ndiyo neema kubwa ambayo watakayoipata watu wa peponi. Allah ambaye lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, hakuzaa ndugu zangu wala hakuzaliwa na wala hafanani na kitu chochote, lakini yura fil janna li ahli janna, Allah ndugu zangu ataonwa na watu wa peponi na watu pia watamuona Allah subhanahu wa ta'ala. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala tuwezeshe nasi tuingie peponi ili tukamuone Allah subhanahu wa ta'ala. Nimalizie hotuba yangu ndugu zangu kwa kuwakumbusha mahujaji. Jambo la kwanza, tuwakumbushe mahujaji ya kwamba ibada hii ya hija ni ibada ambayo inahitaji ikhlas, ni ibada ambayo inahitaji ikhlas. Ma'al asafi shadid, kwa masikitiko makubwa sana, mahujaji wengi ndugu zangu, sijui kama hawajui maana ya ria ni nini. Utakuta mtu yuko hija, Anajipiga picha ama anapigwa picha, alafu anaituma kwenye mitandao, watu wanamuona, anatuma kwenye mafacebook, watu wanamuona, jambo ambalo ni riaa. Ma maana riaa? Riaa ni kufanya amali, kufanya ibada kwa ajili watu wakusifie, kwa ajili watu wakuone, kwa ajili ya kutaka mambo ya kidunia. Hii ndio riaa, ndugu zangu. Kwa hiyo tuwakumbushe wenye kwenda kuhiji ya kwamba wanatakiwa wasifanye hivyo, kwa sababu kujitupisha wewe kwenye mitandao umejipiga picha uko hija, hiyo ndio riaa. Kwa maana watu wakuone kwamba uko pale hija, watu wakuone ndio unazunguka ile Alkaaba, watu wakuone unalibusu jiwe jeusi, watu wakuone, watu wakuone, jambo ambalo ndugu zangu hatolipwa mtu ambaye anafanya matendo yake kwa sababu watu wamsifu, eti kwa sababu watu wamuone. Watu wanasi tuwakumbushe wamekwenda kuhiji, ibada yoyote ndugu zangu ambayo itaingia riaa, ibada hiyo Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kuilipa. Lakini pia tuwakumbushe wale ambao wanakwenda kuhiji mara hii ni mara yao ya 10 ama ya 11. Tuwakumbushe moja kati ya mambo mawili. Kwanza, ibada hii ya hija ndugu zangu, wajibu wake ni mara moja tu. Yaani ukienda kuhiji mara moja tayari wewe wajibu wako umeshamalizika. Ile mara nyingine zile ni sunna tu. Wafanye moja kati ya mambo mawili. Jambo la mwanzo, ikiwezekana kupatikana kile kiasi cha mtu kumpeleka hija, kuwapa masikini wawili watatu. Maana leo hija inagharimu milioni zaidi ya milioni 10 na sasa kiasi kile ambacho wewe unakwenda kuhiji hija yako ya 10, ya 15, ya 20, hebu watafute maskini, kigawe kiasi kile ukawapa maskini, maskini wawili ukawapa milioni 5 5. Bila shaka maskini hawa watafanya biashara na wao pia wataweza kwenda kuitekeleza ibada hiyo ya hija. Lakini ikiwa kuna ugumu katika hilo, mwingine anaona ugumu vile kumpa mtu labda atabadilika. Maana wanasema ukitaka kuijua tabia ya mtu ni vile akiwa nacho. Leo unaweza kumwona mtu yuko mtu wa kheri anaswali mashaallah, lakini atakapokuwa tayari amepata fedha, wengi wanabadilika. Wengi unakuta kuswali anaacha, anaanza kulewa, anaanza kufanya mambo ya ufuska, mambo mengi tu ambayo tunawashuhudia watu tulikuwa nao misikitini, lakini baada ya kupata fedha wanabadilika. Kwa hiyo akihisi tajiri kwamba nikimpa huyu fedha atabadilika, basi ampeleke hija mtu mwingine kuliko yeye kwenda hija. Hii ni mara ya 10. Hiyo ndugu zangu inaweza kukuingiza kwenye riaa. Na tunaona leo mtu anakwenda hija alafu akirudi pale nyumbani kwake anaandika alhaji fulani mara ya 10, anatengeneza fulana pia kule nyuma anaandika alhaji fulani, mpaka gari yake pia anaitengenezea jina kule nyuma anaandika alhaji fulani. Almuhimu ni riaa, ili watu wapate kumuona. Lakini si vibaya mtu kwenda kuhiji hija zaidi ya moja, lakini ni vizuri sana ikiwa mtu hija yake ni mara ya 5, 6, 7, akafanya moja kati ya haya mambo mawili, aidha wape fungu hili maskini wajikwamue kimaisha, atakuwa amefanya kheri, ama aidha mpeleke hija mtu mwingine ambaye hajawahi kuhiji kabisa, atakuwa amefanya kheri, lakini pia atakuwa ameshikamana na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume anasema, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, hatakuwa na imani kamili mmoja wenu mpaka ampendelee ndugu yake lile analolipenda yeye katika nafsi yake. Bila shaka unapokwenda hija unataraji kuipata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, unatakiwa pia umpendelee Muislamu mwenzako aipate pepo ili na wewe imani yako iwe imekamilika. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala tuwezeshe kwenda kuitekeleza ibada hii ya hija. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. اللهم ارض عن الخلفاء الأربعة الكرام، أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وأمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وأمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وأمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعن بقية الصحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا ظلمنا أنفسنا ظلما كثيرا كبيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت، فاغفر لنا مغفرة من عندك وارحمنا إنك أنت الغفور الرحيم.
اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم ربنا إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم إنا نسألك من فضلك رحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت، سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم يا ميسر كل عسير يسر علينا كل عسير، وتيسير العسير عليك يسير. اللهم يا من لا يحتاج إلى البيان والتفسير، حاجاتنا إليك كثير وأنت عالم بها بصير وخبير. اللهم إنا نسألك من كل خير خزائنه بيدك، ونعوذ بك من كل شر خزائنه بيدك. اللهم ربنا اجعلنا حسن الخاتمة، اللهم ربنا اجعلنا حسن الخاتمة، اللهم ربنا اجعلنا حسن الخاتمة. اللهم إنك قلت وقولك الحق، ادعوني أستجب لكم، ونحن دعوناك كما أمرتنا فاستجب دعاءنا كما وعدتنا، إنك لا تخلف الميعاد. اللهم ربنا لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا عيبا إلا سترته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا صلاحا إلا قضيتها ويسرتها يا رب العالمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار يا عزيز يا غفار. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى ينهى.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
استووا صفوفكم وتراصوا استقيموا واعتدلوا. Waislamu, jitahidini sana kuzinyoosha safu zetu sawasawa. Allahu akbar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu akbar. Sami'a Allahu liman hamidah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Allahu Akbar. Sami'a Allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Assalamu alaikum